Kana kwamba nadaiwa shilingi milioni 6,157,000, lakini katika hiyo milioni 6,157,000 ambayo ilitajwa na mkuu wa mkoa, kuna risiti ambayo CAG hakuweza kuiingiza kwenye ukaguzi wake kwa sababu ililipwa nje ya mwaka wake wa ukaguzi. Kwa hiyo Kimwede alipaswa alipe hela yote ambayo ndio katika kata ya Liwiti pamoja na kata ya Tabata, alipaswa alipe shilingi milioni 15,717,000, yani ukiunganisha kata zote mbili. Kwa hiyo Kimwede ameweza kulipa hiyo hela yote, mpaka sasa hivi sidaiwi hata senti 5. Milioni 4,960,000, na vielelezo vya risiti viko hapa. Deni lililotajwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, lilitajwa milioni 6,157,000, lakini nimesema kwamba kuna miezi miwili ambayo nilichelewa kuingiza kabla ya muda wa mwaka kuisha. Yaani nikimaanisha kwamba mkaguzi alikuwa anaishia ukaguzi wake mwezi wa sita, lakini kuna hela ambazo mimi nilikuwa nimeingiza mwezi wa saba na wa nane ambazo yeye hasingeweza kuzipokea hizo receipt kuingiza katika mwaka ambao alikuwa anakagua. Sijui unaona nimeeleweka vizuri hapo? Ndio maana ilikuja milioni 6,157,000. Nimeandika barua kwa mkurugenzi nikielezea ufafanuzi huo, pia kama nimeweka na hizo attachment za receipt sawa, na mimi pia nikawa na receipt original kwamba nikisubiri kwa ajili ya kuweka sawa hilo, kwa sababu receipt kila kitu kiko, na maana kwamba nilikuwa silipi mkononi, nilikuwa nalipa moja kwa moja benki. Kwa hiyo uhakika wa deni ambalo nilikuwa nadaiwa mimi nilikuwa nadaiwa milioni 4,960,000, lakini mpaka
Baada ya hizo ambazo unazo ambazo zilikuwa zime
hapana, ilikuwa risiti hazikuingizwa. Kwa hiyo mpaka mkuu wa mkoa anaongea hapo, mimi nilikuwa nadaiwa tu milioni 1,960,000 na nimeshaimaliza. Yaani mpaka ile siku ya mkoa anaongea hapa kwamba ndani ya zile siku 60 tulipe deni, mimi deni langu ni milioni 1,960,000 tu. Sijui unaona nimeeleweka vizuri.
Wa sheria katu ni lazima zirudi, na hili hatutakuwa na kusameheana. Kwa hiyo mkurugenzi na timu yako tafanya kadri inavyowezekana kwa kushirikiana na timu yetu ya uchunguzi ambayo inaendelea ya TAKUKURU, wala ambao wameshaanza kurejesha hizi kampuni kanao watoe commitment ambayo tutajiridhisha kwamba wana uwezo wa kumaliza madeni. Na yule Kamweda ambaye amesema kwamba deni lake ameshamaliza, tupitie nyaraka kwa kushirikiana na TAKUKURU na wale maafisa wetu, tujiridhishe kama kweli amemaliza. Nia yetu ni pesa za serikali zirudi, ila kwa wale ambao wanakaidi, sheria ichukue mkondo wake. Na hayo ndiyo tunayo kuivumilia kama serikali ya upotevu wa fedha nyingi kiasi hiki. Na maelezo mimi pamoja na kwamba nimepata kutoka kwa wahusika na wataalamu, sisi yale ambayo tunaweza tukayaamini na kuyafanyia kazi ni yale ambayo yatatolewa na timu nyingine za wataalamu ambazo zitajiridhisha pasipo na shaka Kwamba fulani labda deni lake halisi ni hili, ndio tutaenda nalo. Naamini TAKUKURU wana wataalamu wazuri wa IT, lakini kuna wataalamu wengine ambao wameongezeka kutoka kwenye taasisi zetu za serikali ambao wanafanya nao kazi. Kwa hiyo TAKUKURU fanyieni kazi haraka hili, kwa sababu muda umeenda sana, na ili tuchukue hatua, na hili tungependa liwe fundisho. Lakini nitoe wito kwa watumishi na CMT, Mheshimiwa madiwani ambao mko hapa, tuhakikishe tunasimamia miongozo yote hasa kwenye masuala ya matumizi ya fedha za serikali. Ni marufuku kutumia fedha mbichi, pesa ambayo haijaingia kwenye akaunti, na hilo lazima lizingatiwe. Maana yake hapa tunaongelea leo kwenye vyanzo hivi vichache, lakini halmashauri inakusanya mapato mengi kwenye maeneo mengi, vibali vya ujenzi, kuna vituo vyetu vya kutolea huduma kwenye masoko, kwenye stendi, kwenye uzoaji wa taka. Iwe ni marufuku kutumia pesa mbichi ambayo haijaingia kwenye akaunti. Na kama kutakuwa na kitu kingine chochote kinakwamisha utekelezaji wa shughuli, kama ni uzoaji taka, kampuni zinahitaji kuwezeshwa. Stahiki Meya pamoja na timu yako, kamati yako ya fedha, mtengeneze utaratibu ambao hautakwamisha utekelezaji wa majukumu yao yale ya kila siku. Jiji tunahitaji liwe safi, lakini miongozo mingine yote ya matumizi ya pesa nayo lazima izingatiwe. Kwa hiyo angalieni kadri inavyowezekana. CMT mko kwa ajili ya kumsaidia mkurugenzi, timizeni wajibu wenu. Na kama kuna mengine mnayaona nyinyi user department, wakuu wa idara na vitengo, tuhakikishe katika shughuli zote zinazofanyika kwenye idara zenu na vitengo vyenu mnafuatilia, msimwachie kwamba mkasema jukumu la kukusanya fedha ni la mweka hazina peke yake. Wakati mwingine haya tungeweza kuyaepusha, maana ukifuatilia kule unaweza ukakuta pengine kuna wengine hata wamedanganyika, wanatoa hata risiti feki kutaka kudanganya, lakini mfumo haudanganyiki. Zile risiti unaweza ukaziverify kwenye mfumo ukaiona kama ni genuine au sio genuine. Ukiingiza pay ID itakupeleka moja kwa moja, hata kama utakuwa umechaji kwenye chanzo ambacho sio sahihi itakuonyesha. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukatempa na ule mfumo. Endeleeni kusimamia watumishi ambao wako chini yenu kuhakikisha haya ambayo yametokea hayajirudii tena, na tutengeneze mifumo ambayo inaweza ikatusaidia kudhibiti. Tunaweza tukawa hata na timu ambayo inakuwa inapitia mara kwa mara mfumo. Majukumu ya mkurugenzi yanaweza yakawa ni makubwa sana, lakini lazima mtu wa IT ambaye upo kwa ajili ya kumsaidia mkurugenzi na mtu wa fedha, mtu wa mapato, mwangalie posi zetu zinakusanya kiasi gani kwa siku, inayokuwa benki ni kiasi gani. Hiyo inaweza ikatuwezesha mapema, lakini lazima mtengeneze utaratibu. Mweka hazina upo? Kwa wapi mweka hazina upo eh? Mweka hazina, tengeneza mifumo yako vizuri. Lazima uwe na benki reconciliation monthly. Usisubiri reconciliation mpaka mwaka wa fedha umeisha katu.
Mambo haya unaweza ukayagundua mapema ukiwa unafanya monthly reconciliation. Lakini ukisubiri tunaona fedha inaingia tu na ili inayotoka hatuangalii reconciliation ya fedha. Maana yake mambo hayo unaweza unakuja kuyapata mwishoni. Vivyo hivyo mkaguzi wa ndani. Pita kwenye mifumo, una watu ambao wako trained. Mambo mengine hata yale ambayo ni hela mnaweza mkayabaini mapema kwamba chanzo labda unatakiwa uchaji 500, umeikuta imeandika 50,000 au 500,000 katika interval ambayo ni hiyo hiyo. Chanzo labda unakusanya kwenye ushuru kule kwenye vyoo labda au kwenye masoko, inajulikana ushuru ni 500 mia ngapi, halafu nakutana na chanzo pale mapema sana, mnamshauri mkurugenzi anachukua hatua kabla ya CAG, mnakuwa mmelizovu haya mambo, sio kusubiri mpaka CAG aje ndio aone. Kwa hiyo niwatake CMT kwenye vikao vyenu, kama mna morning prayer, mapato mnagusia, tumekusanya kiasi gani, kuna changamoto gani, ili muweze kuzitatua mapema. Mkifanya hivyo mtawasaidia sana waheshimiwa madiwani katika kutekeleza majukumu yao. Na pale mnapogundua kuna shida, haraka madiwani hawa mwahusishe, kwa sababu ndio kamati za nidhamu za watumishi. Kwa wale ambao tunaona kwamba wana tabia, wana mkono wa mrefu, tunachukua hatua mapema ili tuhakikishe kwamba huduma ambazo zinatakiwa kutolewa na serikali zinaendelea. Kwa hiyo TAKUKURU watafute wote na hawa mawakala. Na ninashangaa ni kwa nini kikao cha mkuu wa mkoa pengine walikuja ni wale wale wachache, wengine hata hatuwaoni. Tuchukue hatua haraka. Manake mambo mengine nao pia ni ukaidi. Unaitwa kwenye vikao na una kesi hizi utokei. Tunataka tukusikilize na wewe tujue una nini kama tulivyosikia kwa wenzako. Na kwa watumishi, kwa sababu limeshaanza hili la TAKUKURU, tunaendelea hivyo na TAKUKURU ili tuhakikishe kwamba fedha za serikali zinarudi. Sisi nia yetu ni fedha za serikali ambazo zimebainishwa hapa zinarudi. Mngekuwa mmesharudisha wote leo, hata hiki kikao pengine kingekuwa hakipo. Mbichi, fuateni utaratibu, lakini hakikisheni mnazingatia mikataba yenu. Kile unachotakiwa kufanya utekeleze kwa mujibu wa sheria. Mimi niwashukuru. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia sasa utekelezaji wa haya maelekezo ya serikali kupitia TAKUKURU. Kwa wale wote ambao wamekaidi, tunataka tuanze kuwaona wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Na nyinyi wengine ambao mmeshaanza kulipa, tunataka commitment za maandishi kupitia mkurugenzi tuzipate, na tutakuwa tunafuatilia utekelezaji wa ulipaji wa fedha hizo. Usipotekeleza na wewe tunakuburuza mahakamani. Lakini lengo letu sisi tunataka fedha za serikali ziendelee. Ndugu zangu, Langu lilikuwa ni hilo moja na sina kingine cha kuongezea. Kubwa ninawataka mtekeleze majukumu yenu kwa mujibu wa sheria yetu. Tusimamie miradi. Tarudi kwenu wakuu wa idara na vitengo, waheshimiwa madiwani, kamati ya fedha, fuatilieni usimamizi na utekelezaji wa miradi mbalimbali. Ipo miradi mingi ambayo kuna fedha ziko kule kwenye kata zenu na nyingine ni kama imekwama, imesimama. Tutoe taarifa. Nipeni na mimi, peni mstahiki meya, tunataka hizo fedha zifanye kazi. Maana yake zikikaa muda mrefu, vifaa, material ya ujenzi nayo gharama zake zina, kwa hiyo by the time nakuja kutekeleza mradi ule hauwezi kukamilika na bajeti haipo nyingine tena ya kusupplement. Matokeo yake tunakuwa na miradi ambayo ni vipolo vipolo isiyokamilika. Kwa hiyo tuhakikishe hayo tunayatekeleza na tutumie wakuu wa idara, piteni kwenye miradi, piteni kwenye miradi. Juzi nimekuwa machinjio kule, kazi nzuri imefanyika kwenye mabucha, lakini kuna kitu kidogo tu nilikiona ambacho kilinikera na kuniudhi. Kuna ile samadi inatakiwa ipite kwenye dude pale limeharibika, na kuna nyingine ilikuwa inatiririka kutoka juu inaenda, kulikuwa na bustani tumeweka nzuri kabisa pale kwenye mabwao, imeenda kidogo kidogo, tunaona hatuchukui hatua mpaka limeshakuwa dude jingi kiasi kwamba ukienda kulitoa pale tena unatumia fedha za serikali ambayo tungeweza kuidhibiti mapema. Jiwekeni utaratibu wa kuwa idara, kamati, sio lazima mkurugenzi apite kila sehemu. Shukuru kwamba anapita, mnapita kakamati kadogo, mnapokutana kwenye morning prayer yenu au user department, utoe taarifa kwenye, usione kwamba unavotoa taarifa labda unajishtaki, unataka upate mawazo ya kutanzua kama kitu kimekwama ili kiweze kusonga mbele. Lakini unapobaki nalo wewe, maana yake unakwamisha shughuli hizo zisiende. Kuna watu wangekushauri, kuna watu wangetoa ushauri kwa mkurugenzi, mkurugenzi naye angesikia, angekuja mwenyewe site, mkashauriana huko, jambo hilo lika move. Lakini unavyokaa nalo wewe mwenyewe, yani kuna utaratibu ambao mimi huwa siupendi, na hata mimi nilivyokuwa mkurugenzi nilikuwa sipendi.